Asubuhi ya leo ameweza kukabidhi shilingi milioni 3 ambazo aliahidi na tumezipokea. Mimi kama rais wa klabu ya Young Africans nimezipokea kwa niaba ya timu yangu pamoja na wachezaji ambao ndio walengwa wa hamasa hii ambayo ilianza kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kipekee kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara na jopo lake zima kwa ahadi hii kutimia, lakini pia nawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Mimi kwangu naona ni akili ya ziada imefanyika kwao, ukiachilia mbali majukumu waliokuwa nayo, lakini kuangalia pia jinsi gani wanaweza kupromote mkoa wao wa Mtwara, lakini pia kupromote michezo katika taifa letu. Na michezo hii mwisho wa siku inapozidi kuendelea tunaitangaza nchi, lakini pia kwa kipekee leo tunaweza kuitangaza Mtwara. Amekuja amevalia t-shirt yake Visit Mtwara, na mimi kwangu naiona ni initiative nzuri sana, inaweza kuanza kuwauliza watu maswali, kwa nini Visit Mtwara, na mwisho wa siku unaweza sasa kuanza kuona Mtwara ina vitu gani ndani yake. Kwa hiyo sisi kama Young Africans leo kwa kipekee kabisa tunaipokea initiative ya Visit Mtwara, na kwa hili mheshimiwa, utaona matangazo mawili matatu kupitia social media zetu yatakayokuwa yanaeleza sifa za Mtwara. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee na sisi kurudisha kwenye mkoa wa Mtwara na kuitangaza vizuri Mtwara. Na nitoe wito pia kwa wakuu wa mikoa wengine na watu wengine kwenye kada tofauti tofauti kuweza kufanya ziada ya kile ambacho wanafanya kwenye majukumu yao kila siku. Najua majukumu yao ni makubwa, lakini wakitazama pia milango ambayo Mheshimiwa Rais ameifungua, na wao pia ni wito kwao kutekeleza direction kama hizo. Kwa kipekee kabisa niwashukuru wote, na sisi kama Young Africans tunaahidi kuendelea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini mashindano yetu ya ndani pia. Na leo tutakuwa na mchezo dhidi ya KMC na baadaye usiku tutasafiri kwenda Mali. Sijajua Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais ahadi yake kupitia kwa msemaji wa serikali kaka yangu Msigwa, ahadi ile inaendelea. Ahadi ile inaendelea. Naamini utarudi kwa wenzako muende mkajadiliane kwa pamoja. Tunakwenda leo usiku tunasafiri kuelekea Bamako, Mali, kwa ajili ya mchezo tutakaocheza dhidi ya Real Bamako tarehe 26, mchezo ambao unafanana na mchezo wa TP Mazembe tuliocheza hapa. Tukiweza kupata support nyingine, hilo ni jukumu jingine mheshimiwa, najua mna channel sahihi, lakini nakukaribisheni sana klabu ya Young Africans na niwatakie siku njema.
Sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumekuwa tukiona jitihada kubwa anazozifanya kwenye sekta mbalimbali. Sekta ya michezo ni sehemu ya jitihada anazozifanya, na sisi kwenye eneo hilo hatukupewa maagizo na yeye, lakini tuliona tunayo kila sababu ya kumuunga mkono kwenye jambo hili kwa kile tunachoweza kama wasaidizi. Na kwa maana hiyo tuliahidi kwa kila goli katika kumuunga mkono tutatoa shilingi milioni 1, na leo tumekuja kukamilisha ahadi yetu na kutoa shilingi milioni 3 kwa magoli matatu yaliyofungwa. Ahadi ile ilikuwa tumeweka kwa timu zote mbili, lakini bahati nzuri Yanga ndo wameibuka washindi kwenye jambo hilo, na ndio maana leo tuko hapa kuleta ahadi hiyo na tumeshaikabidhi. Mashindano yale yametufariji na tumependa, lakini pia yametutoa kimasomaso kama nchi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuipongeza Young African iendelee kujenga uwezo, kujenga nguvu katika mashindano yajayo ya ndani na ya nje, wafanye vizuri ili heshima ya taifa katika sekta hiyo ya michezo iendelee kuwa juu. Lakini pia niongeze nyongeza ya hapo kwamba Mtwara ni mkoa wa kimkakati, mkoa wenye fursa nyingi ambazo wananchi wakizichangamkia wataongeza sio tu uchumi wa mkoa wa Mtwara, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuna fursa kwenye upande wa utalii, kuna fursa kwenye upande wa kilimo, kuna fursa kwenye upande wa madini, kuna fursa kwenye upande wa gesi, kuna fursa kwenye upande wa usafiri kwa njia ya anga, usafiri kwa njia ya maji, kwa sababu tuna bandari, tuna uwanja mkubwa wa ndege wa kisasa. Lakini kuna fursa pia kwenye sekta ya afya kwa maana ya medical tourism. Nchi za jirani ambazo zinahitaji kupata huduma za kibingwa na za kitabibu kwenye mkoa wetu, fursa hiyo ipo kwa sababu tuna hospitali kubwa ya kanda pale ambayo ina uwezo na vifaa vya kisasa na madaktari bingwa wako pale. Lakini pia tunaenda kwenye kuzindua mwenge wa uhuru ambao unaenda kuwashwa pale tarehe 2 mwezi wa 4.
Niendelee pia kutoa rai wadau wa michezo mbalimbali basi washirikiane na sisi kuhakikisha jambo lile tunalifanikisha kwenye mkoa wetu, kwa sababu ni jambo la kitaifa. Kama tulivyolifanya hili la kitaifa, basi na la kwetu nalo kama wako wa kutuunga mkono tunawakaribisha.